Katika maisha yetu ya kila siku, hisia zetu zina nguvu kubwa sana ya kuathiri mafanikio yetu. Hisia mbaya kama hofu, hasira na wasiwasi zinaweza kuziba njia ya kufikisha na kufanikisha ndoto na malengo yetu makubwa yaliyoko ndani yetu. Sasa siku ya leo nataka tukaangalie hisia saba kuu ambazo tunapaswa kuziepuka ili kufanikisha ndoto zetu na kuifanya akili yetu iweze kufanya kazi kwa ufanisi na ubunifu mkubwa kwa nia moja tu ya kufikia yale yaliyoko ndani yetu. Kujua jinsi ya kuzitambua na kuziepuka na kudhibiti ni hatua muhimu sana katika kutengeneza njia mpya badala ya kufuata njia ambazo watu wengine wamezitengeneza, badala ya kutengeneza na kufuata njia za watu wengine. Jiandae kujifunza jinsi ya kuondoa vikwazo vya hisia hizi mbaya na kufungua milango ya mafanikio yako na amani ya ndani. Sasa twende tukaangalie hisia saba muhimu ambazo tunapaswa kuziepuka katika maisha yetu. Hisia ya kwanza tunasema ni hofu. Kikawaida tunasema kwamba hofu huzuia akili kufanya kazi katika uhuru na huondoa imani yako ndani yako mwenyewe. Kitu ambacho natakiwa kuelewa ni kwamba watu wengi tunashindwa kufanya hata vile vitu vidogo kwa sababu ya hofu. Hofu inatufanya tuweze kuviruka, inatufanya tuweze kuviairisha, tuweze kuviacha kufanya hivyo vitu, na mwisho wa siku tunaishia kuwa ni watu wa kawaida sana katika maisha yetu. Sasa ikiwa unaruka hata kujaribu, mafanikio yatakuwa mbali sana na wewe, mafanikio hayatajawa katika maisha yako. Sasa cha kufanya, epuka hofu kwa kujiamini na kujifunza kujiweka katika hali ya utulivu. Siku zote tunasema kwamba ukijiweka katika hali ya utulivu, akili yako inatulia, inakupa mawazo ya kujiamini, inakupa mawazo ya kufikiri katika ukubwa zaidi. Na ndiyo maana watu wengi ambao wana small minds, akili zao ni ndogo sana, hazifikiri katika ukubwa, wana hofu nyingi sana katika maisha yao, na ndicho chanzo cha kuwafanya wao wawe na maisha ya kawaida, kwa sababu hofu inadhibiti akili zao kufikiri zaidi ya pale walipo. Hisia ya pili tunasema kwamba ni wasiwasi. Kuwa na wasiwasi mara kwa mara huchosha akili na kuzuia mawazo mazuri kuibuka. Huchosha akili na kuifanya subconscious mind yako kushindwa kutoa mawazo yaliyo mazuri, feedback ya mawazo yaliyo bora na strong ya kukufanya wewe kuunda njia mpya. Wasiwasi mara nyingi huleta upungufu wa nguvu ya kufikiri na kupunguza ubunifu wa kuunda njia mpya. Ndiyo maana nasema kwamba mtu mwenye wasiwasi siku zote hawezi kuunda kitu kipya, hawezi kuunda mawazo mapya. Siku zote anaishia kutumia mawazo yaliyotumika na watu wengine. Pengine hayo mawazo yalitumika hayakufika mahali popote. Pengine hayo mawazo yalitumika yakafika mahali, lakini yakakutana na kikwazo. Akifika kwenye kile kikwazo hauwezi kuendelea kwa sababu hana uwezo wa kuunda kitu kipya. Na ndio maana nasema kwamba wasiwasi ni moja ya hisia mbaya ambayo inaweza kuzuia wewe kufikia mafanikio na kuunda njia mpya iliyo bora zaidi. Sasa utawezaje kuzuia wasiwasi? Jifunze kudhibiti wasiwasi wako kwa kufanya mazoezi ya kupumua katika utulivu na kutafakari zaidi. Sababu siku zote tunasema unavyotafakari, you have to use imagination, visualize, kutengeneza picha mpya katika ufahamu wako ambayo itakupa nguvu, ambayo itakuondolea wasiwasi. Hisi ndani ya ufahamu wako kwamba tayari umesha drain your brain, umesha drain mawazo yako na wasiwasi unaondoka. Siku zote tunasema unachokifikiri ndicho kinachotokea. Ukiwaza kwamba akili yako haina wasiwasi, hautakuwa na wasiwasi na utafanya vitu katika ubora, na akili yako itakupa mawazo mapya na mazuri ya kutengeneza na kuunda njia mpya bora zaidi ambayo itakufikisha katika maisha yako yaliyo mazuri zaidi. Lakini hisia ya tatu tunasema kwamba ni hasira. Hasira ni hisia inayoweza kuharibu mahusiano na kuzuia hata maamuzi bora katika maisha yako. Wakati hasira inatawala katika akili yako, siku zote akili haitumii uwezo wake wote kufanya maamuzi, haitumii uwezo wake wote kufanya njia mpya na kufanya makosa always katika state kama hiyo.
Wakati wote hasira ikitawala katika fahamu yako, ni rahisi sana kufanya makosa, kwa sababu unakuwa ni mtu ambaye huwezi kujicontrol, unakuwa ni mtu ambaye huwezi kuamua maamuzi yaliyo bora, kwa sababu hata akili yako inakuwa haiwezi kutumia uwezo wake kufikiri zaidi. Na ndio maana watu wengi sana wameanguka kwa sababu ya wamekusana na watu kwa sababu ya hasira zao, wamechukiana na watu kwa sababu ya hasira zao. Mwisho wa siku wanajikuta wako peke yao katika maisha na wanaona kama wametengwa, lakini sababu kuu ni hasira. Sasa zuia hasira yako ili uweze kufikia mafanikio yako yaliyo bora. Lakini hisia ya nne tunasema ni msongo wa mawazo, tunasema stress. Kikawaida watu wengi sana wameshindwa kufanikiwa kwa sababu ya stress, kwa sababu msongo wa mawazo huathiri afya ya akili na pia huathiri mwili. Huna uwezo wa kutatua matatizo, huna uwezo wa kuchukua hatua ukiwa katika msongo wa mawazo, kwa sababu akili yako, subconscious mind yako inakuwa ni finyu, subconscious mind yako inakuwa haina uwezo wa kutoa mawazo yaliyochanya. Ndio maana watu wengi hata ukiangalia kwa sasa wanakufa kwa sababu ya msongo wa mawazo, kwa sababu ya vitu vidogo vidogo ambavyo walishindwa kuvitimiza vimerundikana katika fahamu zao na vinawafanya wanashindwa kuwa na amani ya ndani. Mwisho wa siku wanapoteza maisha. Na hii ni hisia kubwa sana ambayo inawafesi watu wengi sana katika ulimwengu wa sasa, sababu ni chanzo mojawapo kinachosababisha vifo vya watu wengi sana. Sasa ili uweze kutengeneza njia mpya, unahitaji kuepuka msongo wa mawazo. Akili yako iwe tulivu, akili yako inabidi iwe saturated na uwezo wa kufanya maamuzi sahihi. Hapo utaweza kufikia mafanikio yako. Lakini hisia ya tano tunasema ni ujasho. Kikawaida tunasema ni jealous. Ujasho huleta chuki na hasira zisizohitajika katika kufanya maamuzi. Hufunga njia za kuashiria uwezo wa kufanya maamuzi yaliyo bora, na wengine hata huondoa amani yao ya moyo kwa sababu ya ujasho. Sasa jealous siku zote, wivu unaokuwa nao juu ya mtu mwingine, lazima siku zote udhibiti akili yako ishindwe kutanuka zaidi kufikiri mbali. Na ndio maana siku zote ukitaka kufanikiwa lazima uyafurahie mafanikio ya watu wengine, sababu siku zote ukiyafurahia mafanikio ya mtu mwingine yanakuambia ni wapi unapokosea, yanakuambia ni wapi unapotakiwa kurekebisha, na yanakuambia ni vitu gani vinavyowezekana ambavyo hata wewe unaweza kuvifanya katika maisha yako. Kwa ujasho ni kitu mojawapo ambacho kinawafanya watu wengi sana washindwe kufikia mafanikio yao, kwa sababu wanafikia hatua ya kuchukia mafanikio ya watu wengine na kushindwa kuizipa fahamu zao uwezo wa kufikiri njia mpya zaidi ya kufikia mafanikio yao wao wenyewe. Mwisho wa siku wanapoteza muda kuchukia watu wengine. Lakini hisia nyingine tunasema ni kwamba kukata tamaa. Kukata tamaa ni sumu kwa malengo yako makubwa sana ulionayo. Ukikata tamaa unajiondoa kwenye nafasi ya mafanikio siku zote. Sasa ili kufanikiwa lazima ujifunze kuondokana na kukata tamaa. Watu wengi sana wanakata tamaa kwa sababu ya vitu vidogo sana. Ndio maana ukisoma kitabu kimoja kinasema Think and Grow Rich, kuna mfano mmoja wameutoa kwamba 3 feet to the success, kwamba mtu alikuwa anachimba madini, amekuja kuacha kuchimba, ni hatua tatu kufikia ambapo ilibidi ayafikie hayo madini. Kwa hiyo tunakuja kujua kwamba kukata tamaa ni kitu kimojawapo kinachotuzuia kufikia mafanikio yetu. Na siku zote pale unapokatia tamaa ndipo penye mafanikio hatua tatu mbele. Lakini hisia saba tunasema ni kwamba ni ubinafsi, selfishness. Ubinafsi huzuia kupata msaada na usaidizi kutoka kwa wengine. Mafanikio makubwa yanahitaji ushirikiano siku zote na kusaidiana. Sasa mtu yeyote yule ambaye yuko katika mafanikio makubwa lazima ameomba ushauri kwa watu wengine, lazima ameshirikiana na watu wakubwa, ameshirikiana na watu ambao wanaendana na kile kilichoko ndani yake, na huo ndo tunaoita ushirikiano. Siku zote usipofanya ushirikiano, you can't get rich. So lazima ushirikiane ili kufikia mafanikio makubwa, na hizo ndizo hisia ambazo unatakiwa kuziepuka sana katika maisha yako. Kuwa makini na hisia Unazoziruhusu kuingia katika akili yako. Kuziepuka hisia hizi saba ni hatua ya kwanza ya kuelekea katika njia ya mafanikio makubwa yaliko ndani yako. Tengeneza njia, usifuate njia.